Nasi Sports.
E bana, dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa Manispaa Kinondoni KMC Complex, ligi kuu ya NBC. Young Africans Sports Club wakiibuka na ushindi mnono kabisa wa takriban mabao 4-1 dhidi ya Wanamangush wa Goso wa Kaya Coastal Union. Mimi ni THADEI Cosmas Nikwarike sote kwa ajili ya kufanya uchambuzi wa kile ambacho kimetokea, nini ambacho kiliwaangusha zaidi Coastal Union, walijaa kichwa kichwa na akapokea chuma za kutosha zaidi. Tutakwenda kuyatazama hayo. Mimi ni THADEI Cosmas kwa mara nyingine tena nikiwarike tuwe sote mpaka tamati. Of course kujaribu kuangalia kwa upande wa Coast, mechi ilikuwa ni ngumu sana hii kwa upande wao leo. Naposema mechi ilikuwa ni ngumu kwa sababu game plan ambao walikuwa wameingia nao Coastal Union wanasema ilikuwa ni ya kupunguza zaidi idadi ya mabao, kwa sababu ukijaribu kutazama kwa aina ya squad ambayo kocha Manqoba Mngqithi aliweza kuanza nayo, ukiangalia haikuwa na mabadiliko yote na ile squad dhidi ya Simba, hata kwenye mechi iliyopita dhidi ya Coast, ya Namungo hauoni mabadiliko ya kikosi, kwa maana kwamba ukimwangalia Peter Shalulile, Albert Kangwanda, Max Nzengeli pia Albert Kangwanda na Hussein Zakwani, then unamwangalia Albert Kangwanda akicheza shimoni katika eneo la namba 10, lakini angalia 6 na 8 Mudathiri pamoja na Duke Oga Abuya ambao kimsingi ndio waliweza kuzima eneo la 6 na 8. After then pia moja kwa moja unajaribu kuangalia katika eneo la ulinzi kwa maana fullback wa kushoto na wa kulia Yao kwa Satola pamoja na Neo na Shadrack Saka Boka, waangalie mabeki wa kati Brembaka Diki na Bakari Nondo, golikipa Djigui Diarra. Squad ilikuwa ni ile ile na mfumo ulikuwa ni ule ule, lakini ukiwatazama kwa upande wa Coast kulikuwa kuna mabadiliko. Laurent Alfred katika eneo la ulinzi ambao kimsingi unamwangalia Laurent Alfred ambaye alikuwa anacheza kama beki wakati leo alitengeneza pacha nyingine. Sasa mara nyingi tumeona akicheza pamoja na ule bwana mdogo anamuita Mtita. Lakini ukijaribu kutazama kwa plani ya Young Africans ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanafanikiwa kuweza kupata goli za kutosha zaidi ndani ya dakika 45 za kwanza. Hiyo ndio ilikuwa plani yao. Na hapo pia unawapongeza kwa upande wa Coastal Union kwa mlinda mlango wao Juma Ramadhani Mgeni, kwa sababu save alizozifanya ndani ya dakika 45 za kwanza. Lakini pia vile vile unaangalia namna ambavyo safu ya ulinzi ya Coastal Union jinsi ambavyo ilivyokuwa inazuia zaidi. Maana yake kulikuwa kuna asilimia kubwa zaidi ya Coastal Union kufungwa goli 5 ndani ya dakika 45 za kwanza. Serious kabisa. Kwa watu ambao wameangalia mpira, ndani ya dakika 45 za kwanza Coastal Union alikuwa anafungwa sio chini ya goli 5. Na hii nitakwambia ukijaribu kutazama kuna goli ambalo alifunga Shashaman Peter Shalulile kwa mujibu wa mwamuzi na teknolojia ya FVS moja kwa moja ilikuwa ni offside, na kweli ilikuwa ni clear offside. After then pia vile vile unaangalia kuna chances zingine za kina Albert Kangwanda walikuwa wanazipata, walikuwa wanashindwa kuweka mpira katika wavu. Kuna chances zingine walikuwa wanapata kina Hussein Zakwani, kina Max Nzengeli pia kina Mudathiri yake basi. Unaona kuna attempt walikuwa wanazifanya, lakini unampongeza mlinda mlango moja kwa moja wa Coastal Union kwa maana Juma Ramadhani Mgeni, namna ya saves ambazo alikuwa anazifanya zaidi. Lakini watazame magoli ambayo alikuwa amefunga Young Africans. Mara nyingi sana waga tunasema timu ambayo inajilinda zaidi inakuwa ni ngumu sana kuweza kuiona inapata faida ya kuweza kufanya nini. Yaani timu ambayo inajilinda sana inakuwa na hatari kubwa zaidi ya kuweza kuruhusu idadi ya magoli. Na hiyo nitakupa mfano. Ukiangalia kwa namna ambavyo Coastal Union walitumia energy kubwa sana ndani ya dakika 45 za kwanza, namna ambavyo walikuwa wanakimbia, intensity yao ilikuwa ni kubwa sana. Walikuwa ni kama mechi wameingia kwa kuikamia zaidi kwamba Young Africans sasa hawezi kutufunga. Kule mbele ukimwangalia Mabadi Maulidi, Shiza Ramadhani Kichuya, unatazama ni kwamba unaangalia jasho alikuwa analivuja, lakini pia vile vile angalia katika eneo la katikati kiungo wao kabla hajapewa kadi nyekundu ule nahodha wao, kwa maana unamzungumzia moja kwa moja mtu kama nani, Geoffrey Malugu Manyasi. Angalia namna ambavyo kimsingi walivyokuwa wanacheza, walikuwa wanamwaga jasho jingi zaidi, ni kama walikuwa wanawakamia kwa kiwango cha hali ya juu sana sana Young Africans Sports Club. Lakini Young Africans walipokuwa wakiwashambulia zaidi Coastal Union, unaangalia numbers za wachezaji wa Coast takriban 8 mpaka 9 wote walikuwa wanacheza katika lango lao. Sasa mara nyingi unasema unapokuwa unacheza zaidi katika lango lako, maana yake kwanza Unayakaribisha zaidi mashambulizi kwenye lango lako, hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, unakaribisha zaidi attempt, maanake mpinzani wako atakuwa anafanya attempt nyingi sana kwenye lango lako ili kuhakikisha anapata goli. Na pale ndo tunasema unapaswa kuwa na safu bora zaidi ya ulinzi, lakini pia vile unapaswa kuwa na golikipa ambaye una uhakika anaweza akakulinda. Ukiangalia goli la kwanza la Young Africans alofunga.